Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masuni wameyavulia nguo, sasa waje wayaoge maji ambayo wameyavulia nguo. Unajua usuni ni vazi ambalo na ni pazia ambayo nyuma yake kumejificha mambo makubwa sana na machafu. Kuna mambo ya zina mengi yaliyojificha nyuma yake na hawataki watu wafahamu. Mfano wa kitabu hiki tunakwenda kukuonesha mambo yaliyojificha. Kitabu hiki mbele yako ni kitabu kinaitwa Al-Mabsut cha alim wa Kisuni ambaye ni Mhanafi katika madhhab ya Abu Hanifa, imamu wa kwanza wa madhhab ya Kisuni katika upande wa kifikihi. Katika kitabu hichi utafahamu mambo ya siri wanayoyaficha masuni na hawataki watu wayafahamu. Katika juzuu ya 9 safha ya 58 ya kitabu hichi Al-Mabsut, anasema hivi katika safha hii kwamba masala ya rajulun istaajara imra'atan liyazniya biha, mtu amemwajiri mwanamke, amempa ujira mwanamke, liyazniya biha, ili tu amzini. Fazana biha, sasa akamzini, fala hadda alayhima, hamna hadi kwa hawa watu wawili, kwa fa'il na mafuul, kwa mtenda na mtendewa, hamna hadi kwa yeyote, pamoja na kwamba ni zina. Liyazniya biha fazana biha fala hadda alayhima, hamna hadi hapo. Haya, msiba huo. Anasema fi qawli Abi Hanifa, katika kauli na rai ya Abi Hanifa. Abu Hanifa anasema hivyo, na huyu ndio imamu wao wa kwanza katika maimamu wa kifikihi kwa masuni Hanafi. Sasa kama wewe unayenisikiliza ni baba mwenye mabinti, ambapo umeingia katika usuni haufahamu juu ya kwamba mabinti wako watachukuliwa, watapewa ujira, watapewa pesa, wataziniwa na hakuna hadi kwa binti wala hakuna hadi kwa aliyefanya. Yaani ni vitu vya kawaida kwa hawa watu, kwa sababu ni fatwa zipo zinafanya kazi katika mambo haya. Ni mtihani mkubwa sana, wanakhalifu Qur'ani wazi kabisa. Mabinti za watu wamekuwa ni tax, ni sayaratu ujra, gari la ujira. Unatoa ujira, unapanda gari, unafika Mbezi, unashuka, imeisha. Sasa ndivyo walivyo maustadhi wa Kisuni wanaofahamu haya mambo, kwa sababu wanafahamu kwamba la hadda alaihi, hakuna hadi ya kisheria juu yake. Ni mtihani. Unashangaa haya. Sasa sikiliza kubwa lake, kubwa lake. Sasa unafahamu kwamba kwa masuni unaweza ukamwoa mama yako, unaweza mtu akamuoa mama yake akazaa naye na hali anafahamu na akampa mahari. Ni mtihani yani. Haya, twende sasa katika kitabu cha Al-Muhalla cha Ibn Hazm. Sikiliza vituko sasa. Katika juzuu ya 11 ya safha ya 253 anasema hivi: man tazawaja ummahu au ibnatahu au harimatahu, mtu atakayemwoa mama yake au binti yake au yeyote katika maharim zake, harimatahu, Au zana biwahidatin minhunna, au akamzini yeyote katika hao. Fakullu dhalika sawa, hayo yote ni sawa. Wa huwa kulluhu zina, hayo yote ni zina, hiyo yote ni zina. Wazawaju kala zawajin, na ndoa hapa ni kama si ndoa. Unaona? Wazawaju kala zawajin idha kana aliman bitahrim, kwamba akiwa anafahamu kwamba ni haram, basi ndoa inakuwepo, lakini si kama ndoa. Unaona, kwa sharti idha kana aliman bitahrim, akiwa ni alim bitahrim. Kwa inakuwaje? Ni azawaju kala zawaji, ni ndoa lakini kama si ndoa. Unaona, hapo umemuoa mama yako, umemuoa binti yako, au yeyote katika maharimu zako. Unaona, hapa ni azawaji kala zawaji, ni ndoa lakini kama si ndoa vile. Labda mimi msikilizaji hajanielewa. Twende sasa Abu Hanifa akueleweshe vizuri katika safha hii hii yenyewe. Anasema hivi, waqala Abu Hanifa, na akasema Abu Hanifa katika ile masala ya mtu kumwoa mama yake au binti yake au yeyote katika maharimu zake. Hasa Abu Hanifa anasemaje? Anaweka wazi kabisa, waqala Abu Hanifa, na akasema sasa Abu Hanifa katika rai yake, la hadda alayhi, hamna hadi ya kisheria juu yake ya huyo mtu aliyemuoa mama yake, man tazawaja ummahu, kwa mtu aliyemuoa mama yake, yani amefunga ndoa kwa aliyefunga ndoa na mama yake, au amefunga ndoa na binti yake, au yoyote katika maharimu zake, hana hadi ya kisheria. La hadda alayhi fi dhalika kullihi, katika hayo yote. Wala hadda ala man tazawaja ummahu, na hamna hadi kwa aliyemuoa mama yake, allati waladathu. Labda unaweza ukasema ni mama yake labda wa kambo au ni la. Abu Hanifa akakuwekea kabisa allati waladathu, yule mama yake aliyemzaa, wabnatahu, na aliyemoa mama binti yake. Sasa mama wa kukuzaa unaweza ukafunga naye ndoa na hakuna hadi kwa Abu Hanifa. Sasa kama haya si matatizo katika jamii, nani anaharibu jamii? Si matatizo kama haya? Mtihani, mtihani kweli. Sasa unaweza kusema labda mtu hajui, lakini anasema hivi, angalia, wa ukhtahu, mpaka dada yake, wa jaddatahu, na bibi yake, yani mtu anaweza kumwoa bibi yake, wa ammatahu, na amma yake, wa khalatahu, wa binta akhihi, wa binta ukhtihi, aliman biqarabatihinna minhu, akiwa anafahamu. Kwa sababu unaweza ukasema labda alikuwa mtu hafahamu. La, anasema hata akiwa anafahamu, la hadi, hakuna hadi. Aliman biqarabatihinna minhu, akiwa huyo mtu anayefunga ndoa na mama yake na dada yake na maharimu zake, akiwa anafahamu ukaribu wa hao watu kwake. Aliman bitahrimihinna, labda anafahamu ukaribu lakini hajui kwamba ni haram. La, anasema hata pia akiwa aliman bitahrimihinna alayhi, akiwa anafahamu uharamu wa hao watu kwamba ni katika maharimu zake kwake. Wa wataahunna, na akawaingilia hao watu, akamtu akamwingilia mama yake, kullahunna, wote, falwaladu lahiqun bihi, sasa mtoto anakuwa ni wa kwake, mtoto wa kisheria. Yani mtu kamwoa mama yake kazaa mtoto, na mtoto ni wa yule kisheria. Okay, mahari je?
Anasema walmahru wajibun lahunna alayhi. Mtihani kwa kweli. Na mahari ni wajibu kwa mama na binti na amma na ukhti na jadda na bibi, wanastahiki wote kupewa mahari yao. Wajibu kwa yule mtoto, kwa yule alaihi, kwa yule aqid, mwenye akdi ile. Walaisa alaihi illa ta'zir. Hasa kuna taaziri tu basi, laisa alaihi illa, hakuna chochote isipokuwa taaziri tu, duna al-arba'in faqat, chini ya 40 tu basi, duna al-arba'in, chini ya 40, taazir, fimbo, balash, bure kabisa, bure kabisa. Yani mtu anapewa mama yake bure kabisa, ha? Anapewa binti yake bure kabisa, anapewa uchi wa bibi yake bure kabisa. Unaona, akiwa anafahamu ukaribu na anafahamu kama ni haramu, kawaingilia, mtoto amezaliwa ni wa kwake na mahari ni lazima atoe. Hasa sijui ni wajibu ipi, wajibu kutoka kwa Mungu mahari hayo. Mtihani kwa kweli, masuni wana cha kujibu siku ya Kiyama. Tunacheka kama mazuri, lakini ni vitu ambavyo ni hatari sana kwa jamii. Yani tunacheka kwa sababu ya Mungu amejalia aadauna humqa. Ni mtihani kwa kweli. Mmoja anasema alhamdulillah alladhi ja'ala a'daana humqa, Mungu ahimidiwe aliyefanya maadui zetu wakawa ni wapumbavu hawaelewi. Awasema walaisa alaihi, hakuna chochote juu yake illa ta'zir duna al-arba'ina faqat faqat. Unaona hiyo tu basi. Sasa mtihani. Sasa tukikwambieni kwamba masuni ni wachafu, masuni wamejificha nyuma ya pazia ya neno zuri sana as-sunna, sunna aljamaa, eti jamaa ahlu sunnati wal jamaa lakini ni mtihani. Unaona, wamejificha nyuma ya hiyo pazia, unaona, nyuma ya Uislamu, lakini ma yakhfa akbar, yanayojificha ni mengi sana, ni makubwa makubwa sana. Haya, sasa huyo ni nani? Huyo ni Abu Hanifa, kiongozi wao wa kwanza. Kabiruhum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falasawfa ta'lamun. Huyu ndiye mkubwa wao aliyewafundisha uchawi na wote wanafata. Sasa twende kumfahamu huyo mtu, jinsi wanavyomtukuza kwa fatwa hizi. Anatukuzwaje? Anatukuzwa, anawekwa katika a'la al-illiyin, wa juu kabisa. Tizama mpaka huyu mtu kama si kumwabudu sijui ni vipi. Tizama katika kitabu Tarikh Baghdad jinsi ambavyo masuni qatibatan yataqarrabuna bihi ila Allah, wanajikurubisha kufika kwa Mwenyezi Mungu kupitia nani? Kupitia naal za Abu Hanifa, ndara za Abu Hanifa, viatu vya Abu Hanifa, kanda mbili za Abu Hanifa. Jinsi Abu Hanifa anavyotoa fatwa nzito nzito za kuoa akina mama, fatwa nzuri sana kwa masuni. Anasema hivi katika kitabu hicho Tarikh Baghdad cha Al-Khatib al-Baghdadi, anasema hivi: anna Aba Hanifa qal, kwamba huyu Abu Hanifa amesema hivi, lau anna rajulan, laiti mtu yeyote, lau anna rajulan, laiti mtu yeyote, abada hadhihi na'ala, Akaabudu hii naal, hii kanda mbili. Hadhihi ni ismu ishara ambayo ni ya karibu karibu kabisa, anaashiria kanda mbili yake. Yataqarrabu biha ila Allah, anajikurubisha nayo kwa kuabudu ilo kanda mbili, kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hicho kitendo lam ara bidhalika ba'san, sitoona shida yeyote ya hicho kitendo ya kuabudu hiyo kanda mbili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona kanda mbili ya Abu Hanifa, sio Abu Hanifa. Sasa sikuambii ukimwabudu Abu Hanifa, hapa ni unaabudu kanda mbili ya Abu Hanifa, sio Abu Hanifa, kwa sababu Abu Hanifa ni rabbukumul a'la. Ni mtihani. Anna Aba Hanifa qala law anna rajulan abada hadhihi an-na'la yataqarrabu biha ila Allah lam ara bidhalika ba'san, sitoona shida yoyote. Unaona ibada ya kuabudu nini? Jinsi Abu Hanifa alivyokuwa ni mtakatifu, ibada hii ya kuabudu, kwa sababu Abu Hanifa anatoa fatwa nzito nzito, fatwa za mapenzi, fatwa za kufunga ndoa na mama yako, za kufunga ndoa na binti yako, za kufunga ndoa na bibi yako. Unafunga ndoa na bibi. Sasa si balaa hili, si mtihani huu? Labda si kweli, maneno ya kuzusha. La, maneno si ya kuzusha haya. Tizama namba 4 hapo inasemaje? Isnaduhu sahihun, sanadi yake ni sahihi, haina shida. Maneno haya yametoka kwa Abu Hanifa hayo. Abu Hanifa. Naona. Twende sasa uone matatizo ya watu. Twende uone matatizo ya hawa watu. Unaona huu uchafu wote wa Abu Hanifa na wengine kama yeye mfano wake wengi, wanakuambia pamoja na haya yote mambo ya uchafu, hata wewe ukajua anafanya uchafu na ana madhambi, ni mpuuzi, ni mshenzi, kila kitu, kila sifa ambayo anayo, lakini ni wajibu kumtii, ni wajibu kumtii. Wengine wakasema hata lau kanu yashrabuna alkhamra fil hajj, hata kama watakuwa amiri kiongozi wao anakunywa pombe katika haji, ni lazima umtii amiri wako. Bali wengine wakasema hivi, hata kama mpo kwenye jihadi alafu amiri wenu anayewaongoza kama Abu Hanifa anaongoza jeshi akielekea jihadi, mko kwenye jihadi sasa, mnapigana kwa ajili ya kuingia peponi. Unaona, chukua hiyo sura, mnapigana kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, lakini huyu Abu Hanifa au amiri wenu yuko kwenye hema, akarudi nyuma akawa anafanya zina, yazni, au anafanya liwati kwenye uwanja wa vita, yeye ana hema anafanya zina au liwati, inabidi kumtii, yajib tajib taatuhu, ni wazi, ni lazima umtii. Sikiliza hapa.
قال لو كنت في جهاد والحاكم يزني كل يوم مومسة في خيمة يجب أن تجاهد معه. هذا كلام الشيخ ابن عثيمين بصوته. بل قال ولو كان يزني ويلوط.
Allahu akbar. Maneno ya Sheikh Uthaymeen, walau kana yazni wa yalut, hata kama anazini na anafanya liwati katika uwanja wa jihadi, yajibu an tujahida ma'ahu, ni lazima ufanye jihadi na yeye. Anakupeleka wapi sasa? Peponi, motoni? Si balaa hili? Mtihani mkubwa sana.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.